Kiongozi wa ODM Raila Odinga amekashifu vikali agizo la maafisa wa polisi kuwapiga risasi raia wanaopatikana wakipora mali wakati wa maandamano, akitaja kuwa ni ukiukaji wa katiba na hata kanuni za haki. Na kulingana na taarifa aliyoitoa hii leo, Raila alisema kuwa iwe katika maandamano au hali yoyote ya utekelezaji wa sheria, maagizo ya kupiga risasi, kuua, kuwalemaza au kuwashtua raia ni makosa ya kimsingi. Matamshi yake yanajiri wakati ambapo kuna wasiwasi wa ongezeko la matumizi ya nguvu ya maafisa wa polisi haswa kufuatia maandamano ya hivi majuzi. Raila ameonya kuwa kuwapa maafisa wa polisi mamlaka ya kuua raia, hata wale wanaoshukiwa tu kufanya makosa, ni kinyume cha katiba. Ameitaka serikali na uongozi wa polisi kuzingatia kukamata watu kihalali na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani badala ya kutumia nguvu kupita kiasi au kuwaua. Kiongozi huyo wa ODM alionya zaidi dhidi ya kupitishwa kwa mtindo wa kijeshi kwa polisi, akisema mbinu hiyo imeshindwa katika nchi nyingine za Afrika na inatumika tu kuzidisha ghasia na ukosefu wa utulivu.